Nenda shule, umri bado unaruhusu, nenda kasome shule. Tunaelewana vizuri hapo? Kesho wote 146 mwalimu mkuu anataka awaone, awasainishe fomu, mjaze fomu. Ukitoka hapa tunajua tunakutafuta wapi. Uje na namba ya simu ya mzazi ya sasa hivi. Wengine wamebadilisha simu eh?
Ndio.
Kwa sababu unaweza tukaitwa baraza fulani anaitwa Mariam, tutakupata wapi? Uje na namba ya simu, tunaandika majina yetu yote na namba zetu za simu. Hata mimi Pastor Peter akinipigia, kuna watoto wengine darasani wanazurura, mwalimu fulani fulani fulani, mimi nachukua namba, naambia mwalimu mkuu naomba namba fulani, tunampigia mzazi, tunafanyaje? Tunampata.
Umemaliza mtihani wako, nyoka nyumbani, usiende kule kwa yule jamaa yule aliyekuahidi yule, achana naye kwanza, nenda nyumbani wakakuone mtoto umemaliza mitihani. Tunaelewana eh? Kwa achana na michezo ya barabarani ya aina yoyote, nyoka nyumbani. Sijui mmewekeana visasi vya kusema tutakutana siku ya mtihani tukimaliza. Niwasikie,
Mwalimu waziri ana mwalike ana.
niwasikie. Nyie bado ni wanafunzi wa Mazimbu B. Tunaelewana eh? Nyie bado ni wanafunzi wa Mazimbu B.
Wewe maombezi yanahitajika wewe.
Na lolote likitokea bado mko chini yetu. Na sasa hivi kama alivyosema mwalimu, mkawe raia wema. Ukipata mimba bado ni mwanafunzi, utaenda kufungwa. Unaenda kuvuta bangi ukikutwa bado ni mwanafunzi na utafungwa tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo bado mkatulie mpaka matokeo yatakapotoka, mtaondoka kwetu, mtaenda kwa walimu wengine au kwenye tananili nyingine ya sekondari. Nyie bado kwanza kujitegemea. Nyie wenyewe mnaojifunza bodaboda, nyie nawajua wote mabodaboda, acheni hiyo, zitakuja kuwaua mkali wadogo. Sawa eh? Ni muda wa siku mbili hizi mnapumzika. Jumatatu nendeni pre-form 1, muwe busy. Mkikaa ovyo ndo mnaanza kujihusisha na mambo ya kishetani haya. Mnatumwa tu na nyie mnaenda hata hamuelewi. Leo hamjachafuka.
Wamesikia viboko.
Kwa majina anaitwa Asteria Paulo Chalwe. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mazimbu B iliyopo kata ya Mazimbu, wilaya ya Morogoro mjini na mkoa wa Morogoro. Kipekee siku ya leo ni siku muhimu sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufika siku kama ya leo ambao tumeisubiri kwa muda mrefu. Tulikuwa tunasubiri kwa sababu hao watoto tumewaandaa toka darasa la kwanza mpaka sasa wanahitimu masomo yao ya elimu ya msingi. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Watoto hawa walianza wakiwa 152 ambao walisajiliwa mwaka 2014 na walikuwa wavulana 64 na wasichana 88, na waliofanya mtihani mpaka sasa au waliosajiliwa ni wanafunzi 146, wasichana wakiwa 63 na wavulana 63 na wasichana 83. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana kwa sababu ndio wameanza maisha yao, yaani ni mwanzo au ni msingi wa maisha haya kuelekea kwenda hatua nyingine, yani sekondari. Tunachowasihi wazazi kwamba hawa watoto bado ni watoto wa serikali, bado tunawahitaji. Kwa hiyo basi wanaporudi nyumbani waendelee kuwatunza na kukaa nao karibu ili wasije wakaharibikiwa. Lakini pia tunashukuru Mungu siku hizi wameanzisha hizi pre-form 1. Hawa watoto wanakuwa. Kwa hiyo ili kuwa keep busy, wafanye shughuli za nyumbani, lakini pia waende kwenye hizo shule za pre-form 1. Yaani yote hii ni kuwafanya at least wawe busy, wasifikirie mambo mengine ya ajabu. Na mpaka sasa tunashukuru Mungu kuko salama, kuko shwari, watoto wamefanya mitihani yote toka jana tarehe 7 na leo ni tarehe 8. Wamekamilisha wote 146 na hakuna tatizo lililotokea. Kwa kweli haikuwa rahisi. Tunamshukuru sana Mungu, lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa walimu wote wa shule ya msingi Mazimbu B.
ambao watoto hao wamepita mikononi mwao. Wengine wametoka chekechea la kwanza, la pili, mpaka sasa hivi wanahitimisha darasa la saba. Lakini niwashukuru sana pia walimu wa darasa la saba ambao sasa ndio wamemaliza hii ngwe kwa ya kuwafundisha watoto kimaadili, lakini pia madarasani walikuwa wakijitoa muda wote, wako tayari hadi kufikia juzi watoto wamefanya mtihani pre-NECTA ya mwisho kabisa Jumatatu. Kiukweli tumewaandaa vizuri, tunaombea tu kwamba wasaishaji na matokeo yatoke vizuri. Lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa manispaa mkoani kwa maandalizi ya hii mitihani, lakini na taifa kwa jumla. Tunamshukuru zaidi Rais wetu Magufuli ambaye ameanzisha hii elimu bure. Elimu bure imesaidia watoto wengi wanajiandikisha mashuleni, wanasoma na wanamaliza wengi. Hii tunashukuru sana na tuna imani hata huko sekondari wanasoma bure. Kwa hiyo ni elimu ambayo watoto wanaipata bila matatizo yoyote. Tunashukuru na Mungu aendelee kuwatunza. Lakini pia tuwashukuru wazazi ambao tulikuwa nao bega kwa bega. Tukipata tatizo la mtoto basi tunaita mzazi, lakini wazazi hawakusita kuja kuongea nasi. Kwa wale ambao walikuwa na ushirikiano, wengine ni changamoto za kawaida na za kibinadamu. Kwa kweli tunashukuru sana. Karibuni shule ya msingi Mazimbu B.